Good afternoon, good morning, good day and good night depending with the time that una watch hapa hivi ndani ya Big TV, na kukaribisha and welcome back to my YouTube channel. By the way, today is tuko na story mob ambayo zime trend sasa, zimeguza vyombo za habari zetu hivi leo. Ni kwamba KMPDC imefunga hospitali ya Chiromo Hospital, na nataka tu dig down tujue ilifungwa kwa nini na kwa nini watu wana claim wakisema wangefunga hata Kenyatta National Hospital. Na kuna stori zingine ambazo tunaangalia ni ya Samidoh na Karen Nyamu na ile welcoming party ya Samidoh baada ya kutoka huko US majuu na kukuja, na kuna mambo mengi imetendeka, kuna mengi imeongelewa na kuna mengi imefanyika ambayo nitakujuza hapa hivi tujue ni nini na kulienda haje, na pia kuna ile story ingine ama taarifa ambazo saizi zina trend sana pale kwa mtandao na watu wakihuzunika na wengine wakichukulia ijefanywa poa, ni baada ya Afande Deno.
Tukisalia katika taarifa inayofungamana na maandamano hayo ni kwamba afisa mmoja wa polisi alitiwa mbaroni jana kwa kile kinachodaiwa kwamba alishiriki kwenye maandamano ya Jumatano.
The TikToker and content creator na ni Afande pia Deno, Afande Deno amevutwa kazi na mwenyewe ndo alikuja ku announce what happened, na nitakuguzia guzia yule ambaye ulikuwa hujui kwa nini na nini ilisababisha Afande Deno avutwe kazi ni kwa nini. So we tulia pale hivyo, piga like kama huja like. So tukianza na history ya KMPDC imefunga Chiromo Hospital. The reason why Chiromo Hospital imefungwa ni kwa sababu ya yule mgonjwa ama yule nurse ambaye ni Susan Njoki Kagem, ka Susan Njoki Kamengere ambaye alinyongwa pale kwa hospitali. Hii story ya Njoki najua kila mtu saizi anaijua. Susan Njoki, labda nikipitia juu juu, ni yule nurse ambaye alichukuliwa kwake nyumbani without her willing na akainjektiwa, akadungwa mashindani kadhaa akiwa nyumbani, pia akapelekwa hospitali ikisemekana kwamba alikuwa depression, mara mzee yake akitoa claim kwamba alikuwa kichwa yake yuko sawa, lakini baadaye hours after kuadmitiwa pale Chiromo Hospital ikabainika kwamba Susan Njoki alifanya nini? Alinyongwa. Na wakati postmortem, wakati alishikwa kwanza, wacha tusifike kwa postmortem, wakati alikufa, watu walikuwa the main suspect ni nani? Ni mzee wake, kwa sababu Susan Njoki alikuwa ameshare an audio kwa one of her family sister na kumwelezea what's going on, na akielezea kwamba mzee wake ndo behind all of that, na pia ikakonfirmiwa kwamba wale madaktari ambao walitumwa kumtoa nyumbani, mzee wake ndo alikuwa amepeana idhini ama ruhusa ya kuingia katika nyumba yao kwa apartment yao pale kwa estate na kumchukua Susan Njoki na kumpeleka pale Chiromo Hospital pale Lavington. So hizo madai zote ikapelekea huyu mzee wake kushikwa na akapelekwa, but akatolewa kwa bondi ya polisi kwa sababu uchunguzi haikuwa imebainika vizuri ni nani haswa mhusika mkuu. Na sasa baada ya huyu Susan kupelekwa pale Chiromo Hospital, awali after kukula supper ya saa 4, Susan Njoki ilisemekana ameaga dunia, which the hospitali iliconfirm kwamba alikufa a normal death, lakini hiyo baada ya postmortem ikakuja ikabainika kwamba Susan Njoki alinyongwa na mkono, mtu alimnyonga hadi akamuua. Na I think ni one day after that incident ku happen, kuna mfanyikazi mmoja wa pale Chiromo Hospital ambaye ni nurse alitowekanga na mpaka wa leo hajawahi patikana alienda wapi. So yeye ndo akabaki kama the main suspect mwenye alimuua, but until now hakuja verifyiwa the reason why huyu Susan aliuawa ndani ya Chiromo Hospital, na that's why unaona imepelekea nini KMPDC kufunga hiyo hospitali na kuisimamisha service yake, na imepea wagonjwa wenye wako pale wamelazwa masaa wahamishwe wote, watransferiwe, familia ihamishe wagonjwa wao. Na pale ndo ikakujia tena story sasa, watu wakaanza kusema why closing the one hospital, unaona, yenye inaua watu na kuacha yenye inaua mtu na kuacha hospitali ingine yenye inaua watu. Watu wameibua maswali nyeti, Wasema maswali nyeti, watu wameibiwa, wametoa hisia zao na wakasema even the Kenyatta Hospital supposed to be closed earlier, ingekuwa imefungwa kitambo. Hii ni baada ya Albert kuuawa pale mwaka huu mwanzo mwanzo pale mwezi wa tatu, na pia ikakuja ikatokea yule jamaa ameuawa juzi juzi pale pia Kenyatta National Hospital kwa kuchinjwa shingo yake. So na tunajua bado Kalombotole nani Kennedy Kalombotole bado ako ndani na Hata si ndani bado, ako ndani amezuiliwa, lakini ako under matibabu. Hata hivi majuzi ndo tumepata ripoti kwamba ati Kennedy Kalombotole alikuwa sijui ameanguka akafaint, but akafanyiwa first aid akarudishwa pale kwa hospitali, ikiwa ikichunguzwa bado kama yeye ndo enyewe mshukiwa mkuu wa mauaji pale Kenyatta National Hospital kulingana na ripoti kutoka Kenyatta National Hospital, ingawa bado hawajathibitisha na hawajatoa nini, hawajatoa evidence, the ile inaitwanga nini, the kong evidence ya kuonyesha yenyewe Kalombotole ndo mshukiwa mkuu. Ingawaje watu unajua wanasemangaje, wanasemanga lisemalo lipo na kama halipo linakuja. Yani kile kitu watu wanasema maybe that is the truth, kwa sababu watu wengi wanasema huenda ikawa Kalombotole is not the main suspect wa pale Kenyatta National Hospital. Na hivyo sasa watu wanasema kwa nini Chiromo Hospital ifungwe kwa nani kupatikana ameuawa, ameuawa na nani? Ameuawa pale hospitali, huyu Njoki na Njoki wa Toto Toto sijui nini care, unaona, na wanaacha Kenyatta National Hospital ambaye ishaua watu wangapi? Watu kadhaa pale hivyo, na bado inaendelea kuoperate. Watu sasa walikuwa wanataka pia Kenyatta National Hospital ikafungwa. Wewe maoni yako ni gani pale hivyo kwa comment section? Nawaambianga pale ndo unajipa, ndo tumekupea nafasi ya wewe kujiongea na kusema venye unahisi, which is right, which is good, na maoni yako pia pale hivyo. Tukiachana na hiyo, turuke kwa Samidoh Teketeke.
Mũtirĩ mũranjekera Samidoh ti maraya. Mũtirona ndĩraria ndĩnyihĩtie andũ aitũ. Samidoh ti maraya. Eh, wĩre andũ aya nani tũmere ndĩrahonokire. Samidoh ti maraya. Okay, ugai ti maraya rĩmwe tu, rĩmwe tu ngene sawa. Samidoh ti maraya. Rĩu nguga ũngĩ na Karangũ nĩ arakanirie. Nguga ũngĩ. Kanjuge ya mũico. Ndaigua nĩ mũkangirĩria. Wagĩthomo ti maraya. Ai we, tũtiga ithako rĩu. Rĩu niĩ njugaga nĩ mũhunjia. Okay, Karangũ nĩ mũhunjia. Nĩ ndauga kana nĩ inyuĩ? Nĩ ndauga kana nĩ inyuĩ? We, ĩra andũ aya we, tamba ũke. Ũigue nũ ũrauga, sawa? Karangũ nĩ mũhunjia.
Moja. Inyuĩ mũraiga atĩa? Nĩ mũhunjia kana nĩ mũ?
Moja.
Samidoh nĩ maraya. Kwa gĩthomo nĩ mũhunjia. Nĩo maiga Samidoh.
Ũguo nĩ inyuĩ mũrauga. Na tondũ inyuĩ mũrauga rĩ, ndahoya tu mũndekere niĩ, mũmenye nĩ ndahonokire. Nĩmwĩga kũigua kaũndũ koru gakwa kweli? Tiga gaka kareyumĩria gũkũ na gũkũ na nĩ kũigĩrĩrwo. Ithuĩ tio maranjetha. Eh? Okay, kiugei, kiugei ndĩ mũhunjia, sawa? Samidoh nĩ mũhunjia. Mũgwĩtĩkia na kĩ Ngai? Andũ aitũ niĩ ndahonokire. We, wĩna mbica ciakwa cia gĩbatithio? Niĩ ndĩrabatithirio, na ndĩrabatithirio na maĩ maingĩ, sawa? Ũguo mũtiganjokie kũrĩa ndaumire, sawa? Andũ aitũ thaa ici nĩhonokete, na kuma kiumia gĩkĩ kĩroka, ona ndĩrahingũra branch yakwa ya kanitha haha Blue Springs, sawa sawa?
So Samidoh amekuwa akitrend hivi majuzi. Hii ni baada ya wall inaitwa nini? Warm welcoming yake, hmm? Well warm welcoming, well warm welcoming. So Samidoh kuna show iliandaliwa pale Thika Road pale hivyo kwa one of the restaurant pale poa sana, na watu wakafika pale kwa wingi sana, na Samidoh akaperform na ikakuwa mambo mengi mazuri, wengi walienjoy. Lakini tuyuko hapo, kuna mambo kadhaa imetendeka kwa hiyo performance ya Samidoh. First of all ni Samidoh kuimba ama kuongoza ile wimbo ya One Term, na ikaibua hisia nyingi zaidi na watu wakaleta mhamko mhamko kwa mtandao, unaona Kwa mtandao kukakuwa na mwamko mingi sana, na pia kuna wimbo fulani ambayo Samidoh pia aliimba akimtaja ex wake Karen Nyamu, na hiyo ndo ikaibua hisia kalikali, kwa sababu one day before Samidoh kuarrive, wakati alikuwa anapea yule mke wake wa US pale mama watoto bye, kunasemekana kwamba Samidoh, kuna video ilikuwa ina trend pale hivyo Samidoh akimbusu yule mke wake kumpa bye, na Karen Nyamu akufurahia. Karen Nyamu ilimpea feelings fulani yenye watu mpaka wakasema ai, bado Karen Nyamu hajafanya nini, hajakubali kuachika, bado Karen Nyamu ako na feelings nani na Samidoh, unaona. Na wakati Samidoh alikuja kuperform akaperform ile wimbo fulani ya anaitwa nani, ya msanii fulani hapo hivyo wa Kikuyu, na wakati alikuwa ana perform hiyo wimbo, kuna venye inakuanga inataja ati Akinyi sijui Nyambura na nani ndo walikuwa wananyonya pesa zake, unaona pale hivyo, akataja akareplace Karen Nyamu na one of that two girl, that three girls wenye wanakuanga wamentioniwa kwa hiyo wimbo. Na baada ya kumention hivyo sasa ndo watu kwa comment section wakaanza kuingia wakisema mambo mengi, ho mara Samidoh hajakubali kuachika, bado anakumbuka Karen Nyamu. Na hii ni baada ya hawa tunajua waliachana on 2024, wali announce permanently, yani officially break up, na pia hata ikapelekea Karen Nyamu mwenyewe service muda kadhaa hivi imepita, yani si muda mrefu, aka announce kwamba yeye asha move on, yeye ashaendelea na maisha yake, lakini bado tunaona hawa wawili kuna ka feelings, na ndio maana ukasikia pale paka kwa comment section kuna mtu akasema maneno ya watu wawili waliofunikana blanketi moja usiwahi ukaingilia, na hata sisi tuingilii, wacha turuke direct kwa Afande Deno.
Good morning, good morning everyone. Assalamu alaikum. This is Afande Deno na
Kila mtu anajua Afande Deno. I think most people they know Afande Deno. Kama humjui Afande Deno ako pale TikTok, unaweza enda tu ukamsearch Afande Deno ama ukamsearch pale hata kwa YouTube Afande Deno. So Afande Deno hivi majuzi kukiwa na maandamano ya Gen Z. So huyo Afande Deno ili happen alikuwa kwa live na akapatikana ama akaonekana, kwa sababu yeye huwa anapiga nini zake za TikTok, akaonekana ama akaposti video fulani pia yeye akiwa amejumuika na vijana wa aina ya Gen Z. Aina ya Gen Z, not normal people, not normal boys, not normal vijana, vijana aina ya Gen Z wakiwa kwa maandamano pale hivyo, ilikuwa tarehe 25 I think, na pale ikapelekea Afande Deno akaitwa akachukuliwa na DCI na hata ikapostiwa ati ameabductiwa, but alikuja aka clarify kwamba yeye hakuwa ameabductiwa, alikuwa ameitwa kuelezea ama kuojiwa kwa nini wewe ni afande na unaenda kujiunga na vijana kufanya nini? Kuandamana. Na sasa hapo ndo ukawapata sasa ikahappen akanyang'anywanga simu, wakakaa na simu yake wakichunguza nini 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 nini, mambo 1 2 3, but baadaye wakamrudishia simu yake na ikaenda hivyo. So yeye hakuwa na expect kama hiyo kesi itaendelea ku move on, but bad news ilimfikia juzi wakati OCPD ama ni OCS wake alimuita na kumkabidhi barua fulani ambayo ili announce kama amevutwa kazi permanently. So Afande Deno akavutwa kazi hivyo hivyo baada ya kuonekana akiwa kwa maandamano na vijana wenzake. Na yeye tukikumbuka kwamba Afande Deno yeye anakuanga na nini yake, term yake moja huwa anasema anataka, alikuwa ndoto yake ilikuwa ni kubadilisha ile hulka, Ile kasumba ya raia kuonanga polisi kama adui ama maboys kuonanga polisi kama adui, kama mtu wanafaa wakae maji na mafuta. That's why uliona mara nyingi Afande Deno alikuwa anaonekana akiwa na raia, akikula kibandaski kwa katakata, akiwa anapiga na vijana story, akiwa anabeba boda. Yani alikuwa anataka kuonyesha raia, yeye alikuwa ndoto yake huwa anasema alikuwa anataka kuonyesha polisi is not that we ni polisi uishi kama a separate human being, we ni mtu tofauti, inafaa ukae na raia kama raia, kwa sababu you are there to protect them and you cannot protect people if you're not their friends. Na so Afande Deno alikuwa ameanzisha hiyo tuseme nini, hiyo nini, hiyo njia ya kuonyesha polisi wanafaa kukaa na raia hivi, mkuwe friendly, na that's why kukuwa friendly utapata kujua huyu fulani, huyu ni gaidi, huyu ni Mzuri, huyu ako hivi, huyu anafanyanga hivi, huyu ni anafanyanga hii makosa kwa sababu ya hii, si ati anapenda kufanya hii. Na that's why alikuwa anakaa na vijana, anajua huyu ni gaidi, lakini hiyo gaidi yake anafanya juu ya hii. So yeye anampata anamwambia, "Hey kijana, badala, kwa sababu najua unafanya hii wizi sababu ya hii, mi nataka kupa opportunity uache wizi na ufanye hii na itakusaidia." Unaona? So in that time watu wamekuja kwa social media, watu wamekuja wakaongea wakasema, hey, hapo naye serikali haijafanya poa, itabidi irudishe Deno kazi kwa sababu Deno ni young, ni youth young, na by the way hakufanya akiwa kazi, alikuwa alifanya wakati alikuwa off, yeye alikuwa likizo, na kama angekuwa kwa kazi, hata mwenyewe anasema angekuwa amevaa uniform na angeingia kuprotect the country ama kuprotect the nani, the Gen Zs kwa maandamano, wasifanye nini, wasiumizwe. So Deno saizi venye tunaongea ashasimamishwa, ashaachishwa kazi, si kusimamishwa, ameachishwa kazi, unaona, ameachishwa kazi, but Wakenya wanasema hapana, itabidi Deno atafutiwe lawyer, apelekwe lawyer wamtetee, Deno arudi kazi because hakuna kitu mbaya Deno amefanya. Na hiyo ndio imetufikia manzee, na mi nawapenda sana watu wangu, na kama uje subscribe, si subscribe sahi, na kama uje like, si upige like hapo hivyo nifurahie. Na kama unasikia kutoa maoni yako, najua ukiwatch huo unasemanga kuna kale ka point huo unasema ati hey, na si na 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 unaona ngio na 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 na, andika hapo kwa comment section, utoe hapo maoni yako in which of the topic yenye nimwapigia leo on our podcast hapa hivi ndani ya Biggie TV. Mazee, mimi nawapenda sana, may God bless you abundantly, si ndio? See you next guys, bye.